Ushawahi kuona mama mjamzito anakula vizuri, tena anafata kabisa diet plan ya kueleweka, lakini mtoto anazaliwa na kilo chache sana, tena anaweza akazaliwa njiti? Ushawahi kujiuliza? Okay, kuna swali hapo tumeulizwa. Sasa naomba niliweke sawa, na kwenye hili swali nitajibu, lakini nitapenda ujifunze ya kwamba mwanamke anapopata tu ujauzito, haijalishi ni mimba ya ngapi, nenda kliniki, nenda kafanya vipimo, nenda, usiniulize ni siku gani natakiwa kuanza kliniki. Nenda wakufukuze, wakwambie utakuja siku gani. Sio kae nyumbani kisha eti mwenzako aliambiwa basi na wewe ndio unakaa kwa sababu mwenzako aliambiwa aende baada ya miezi kadhaa. So nenda kliniki, watakupa maelekezo sahihi. Achana na masuala ya kuingia TikTok, sijui kwenye magrupu ya WhatsApp, sijui. Nenda kwanza hospitali. So sababu ya kwanza huwa ni shida ya placenta. Mara nyingi placenta inaweza ikapata changamoto kana kwamba ikashindwa kuruhusu mbadilishano wa oxygen na nutrients za muhimu, kuruhusu mtoto kupokea vile vitu ambavyo mama anakuwa navyo. Tunafahamu kwamba placenta au kondo la nyuma ndilo ambalo linawasilisha taarifa kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Tunamaanisha kupitia hapo ndipo ambapo vitu vyote huwa vinapita. Lakini issue ya pili ni swala la ile wanaita kifafa cha mimba au hali ya kabla ya kifafa cha mimba. Kwenye changamoto kama hii pressure huwa inakuwa juu. Kwa hiyo inazuia mbadilishano wa vile virutubisho kwenye lile kondo la nyuma. Kwa hiyo inaweza kapelekea pia mama asikue. Lakini issue ya tatu ni swala la infection. Hapa ni pale tunazungumzia vitu kama UTI, magonjwa haya kama syphilis, magonjwa kama rubella na magonjwa yoyote ambayo yataathiri utendaji kazi wa nini wa placenta au kuruhusu mbadilishano huo. Ukifuatilia vizuri utagundua hii sababu tatu nilizokutajia zote zinamtegemea mama. Ya kwanza ya placenta ni kwamba mama akienda kliniki watafanya vipimo, watagundua kwamba kuna shida. Pili, kama issue ya maambukizi, maanake mama ataelekezwa namna ya kujilinda na kuepukana na changamoto hizi, kwa sababu kipindi cha ujauzito kinga huwa ina drop. Kwa hiyo usipokuwa makini, UTI, fungus hazitokuisha kipindi chote cha ujauzito. Kama ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye ujauzito na changamoto hizo hazikuishi, gusa linki kwenye bio nikupe program ambayo itaondoa changamoto hiyo kabisa. Lakini issue ya tatu nimeeleza ni swala la mwanamke kupata ile hali ya kifafa cha mimba ambacho kinaweza kawa kabla au kimeshatokea. So kwenda kliniki maana yake watapima pressure, watamonitor, kama ni dawa watakuanzishia mapema na mtoto atakuwa salama. Mtoto ni kiumbe ambaye anahitaji umakini sana. Kama wewe hujipendi ni wewe. Ukipata ujauzito anza kwenda kliniki, acha janja janja, acha ujuaji. Sije kuchukua ushauri online. Nenda kwanza kliniki, mengine ndio uje kuchukua online. Sasa nataka nikuulize swali. Je, kwa mtizamo wako unadhani mimba za mtoto wa kiume na mimba za mtoto wa kike zipi zinasumbua? Yaani mwanamke akiwa mjamzito na mtoto wa kike au ndani tumboni, ipi itamsumbua sana? Share makala hii na rafiki. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS, jitambue, jitibu, jiamini.